Swali lenyewe ni kuhusu jana ulizungumza kuhusu mambo ya Waislamu kusaidiana na ukataja mifano miwili. Mmoja kwa mfano uliotoa ulikuwa mfano wa Bahai sijui na umeingia hapa na watu wengine na gari mengine. Sasa katika masuala haya nafikiri ningependa kujulisha habari hizi kwamba maanake pengine sitokuwako wiki itakayokuja, ni kwamba yako masala kwamba mashia wasaidia sana Uislamu. Yako masala hivi sasa mashia wasaidia sana Uislamu hapa Kenya, na imedhihirika kwamba wao wasaidia sana Uislamu, na tangu Khomeini kuchukua utawala imejaribu kuonesha Waislamu wameungana sana katika sehemu nyingine. Lakini kumekuwa na matatizo makubwa sana ambayo wewe ni mmoja wapo wa matatizo haya ya kuhusu, umesikia pia sehemu ya matatizo haya. Matatizo yaliokuwa ni kwamba Waislamu wamekuwa wakigawana sana na wanazuoni wao kwa wao kuhusu wasipokee ile misaada ya kishia na wasijenge mashia kwa sababu mashia ni makafiri. Na haya yamethubutu, wanazuoni wa Kisuni wamethubutisha haya kwa hadithi na aya kwamba hawa ni makafiri, na kuthibitisha kwao nafikiri kaseti moja au mbili za kuthibitisha umezipata wewe kwamba hawa wamethibitisha kwamba mashia ni makafiri na wewe umezipata. Sasa Waislamu wamegawanyika kwa sababu kwa mfano kama Lamu, sasa Waislamu wamegawanyika pande mbili, wale wasema mashia makafiri watoa hadithi, wale ambao kwamba ni wakudefend Shia hawajasema kwamba mashia si makafiri, Waislamu hoja zetu ni hizi. Hawakuweza kueleza wao kwamba mashia si makafiri na wao pia ni Waislamu, hoja zetu ni hizi. Halikadhalika wewe ndio mtu wa kwanza ambaye ulituhakikishia hapa kwamba mashia si makafiri mwanzo ulipoingia katika tulipojiunga na Iran. Sasa masala haya ni kwamba ningependa wewe uchukue hatua ambayo mtu angependa uchukue ni kwamba hawa wasemao mashia makafiri na wametoa aya ya kuthibitisha mashia makafiri. Moja katika aya zao wana ushahidi wa kusema nisaukum harthun lakum, ni kwamba mashia wameifasiri, wamesema kwamba aya hii ni kwamba waweza kumwingilia mke wako kwa nyuma, na tafsiri hii iko. Kwa hivyo kama masuni pia wao watakuwa na hoja za kueleza, kwa sababu sasa mashia ndio si Waislamu na wao ndio watusaidia. Sasa imekuwa tumebabaishwa sisi. Kwa hivyo ningependa ikiwa leo au siku nyingine kama waweza kututulia masala ya mashia makafiri au si makafiri, na kama ni Waislamu, kwa nini Waislamu wakawa wapiga vita wengine?
Kwanza tukizungumza masala haya yatakatutunge twatumia kilma gani, kwa sababu kilma chaweza kupotosha maana na ikawa pengine silo lilokusudia kusema, lakini likaeleweka kinyume. Ukisema kwamba mashia ndiyo wasaidia Uislamu utakuwa ni makosa, kwa sababu kwa kilma hicho waonesha wasio mashia hawasaidii Uislamu. Na katika masala haya kama nilivyokuwa nikieleza tangu hapo, masala ambayo yana hasasia kubwa, yataka watu watumie sana lugha ambayo haitaleta mchafuko. Ukisema kuwa mimi nilijiunga na Irani, kilma cha kujiunga sikijui kina maana gani, kwa sababu ukisema nimejiunga na Irani utaelewa vizuri. Ukisema mtu anajiunga na chama, mimi Irani nimeunga ndichoona chafaa kuungwa, na kila nikionacho chafaa kuungwa na kiunga. Na fikra ya kwetu ya kuwa ukiwako upande huu kwa hili sharti wako uweko upande huu kwa kila kitu, ni fikra ya makosa sana. Si lazima mimi wala wewe wala mwingine akikubaliana na mimi kwa hili akubaliane na mimi kwa kila langu. Naweza kukubaliana na wewe kwa hili nikakhtalifiana na wewe kwa jengine, kwa sababu sikuona nilivyoliona hili. Sasa ikija masala ya Uislamu wa mtu au ukafiri wa mtu, Uislamu wa mtu hawi mtu Muislamu Kwa kupenda mimi au kwa kupenda wewe, wala hawi kafiri kwa kupenda mimi au kupenda wewe. Uislamu unawekwa mambo ambayo mtu akiyatimiza ni Muislamu, mtu hakuyatimiza si Muislamu. Na kwa bahati nzuri wote wao mashia na masuni wakubaliana mambo fulani, ukiyatimiza ni Muislamu. Sasa huwezi kumfanya mtu kafiri ikiwa ayatimiza mambo yale, na huwezi kuendelea kumfanya Muislamu kama yavunda mambo yale. Sasa ukiangalia yale mambo ni mambo ya kimsingi. Masuni waamini kuna Mungu, mashia waamini kuna Mungu. Masuni waamini Mungu ni mmoja, mashia waamini Mungu ni mmoja. Mashia wakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mtume wa mwisho. Masuni wakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Mashia waswali swala tano kila siku, Masuni waswali swala tano kila siku. Mashia wafunga, Masuni wafunga. Mashia wahiji, Masuni wahiji. Mashia waamini Mungu na mitume yake na vitabu vyake na malaika na siku ya mwisho. Mashia waamini hivyo hivyo. Yote haya ndiyo mambo ambayo ukiyakanya wawa kafiri. Sasa yaliyobaki itakuwa kuna hitilafu ndogo ndogo. Ukija masala ya kifikihi utakuta swala kuna atawadhavyo Shia sivyo atawadhavyo Sunni. Lakini ukiwa unaangalia masala ya kifikihi utakuta yako masala ambayo mashia wakati mwingine katika masala ya kifikihi wako peke yao na madhhabu mengine yote yako pande mmoja. Utakuta wakati mwingine Shia akubaliana na madhhabi mengine ya Kisuni, ambao kutakuwa na madhhabi moja ya Kisuni hayawafikiani yale madhhabu matatu pamoja na ya Kishia. Kwa hivyo ni masaili ya ambayo yaita ya kifurui. Sasa mtu hawi kafiri kwa mathalan akiswali amfunga mikono au hakufunga, hawi kafiri kwa hilo. Mtu hawi kafiri ikiwa mathalan tuseme hilo lilosema, amesema mtu aweza kumwingia mke wake kwa nyuma. Kifikihi vata kwa kuwa kafiri, yule mke ule mwingia kwa nyuma hakuatika, akali mkeo. Na masala haya kama nilivyozungumza masala ya Nabii Isa, mwanadamu ataka, wazungu wana msemo wao, wasema he who lives in a glass house should not throw stones at others. Kwa sababu hivi, kama kwanza ukisema kwa kuwa mashia wasema kwamba mtu aweza kumwingilia mkewe kwa nyuma, ukisema ni itikadi ya Shia, kwanza ni lazima uweze kuthubutisha kwamba hakuna mwanachuoni wa kishia anayekataa hivyo. Ikiwa wako wanazuoni wa kishia wasemao ni vibaya, ni dhambi kubwa kumwingilia mke wako kwa nyuma, huja yako kuwa mashia waamini hivi itakuwa inkwisha, kwa sababu wapatikana mashia wakatao hivyo. Kwa hivyo huwezi tena kuwa umu mashia wote, utasema ni fikra iko kwa mashia kwa kuwa mtu aweza kumwingilia mkewe kwa nyuma. Pili, ukiwa utatumia hiyo ndio huja ya kumfanya kafiri, ni sharti iwe ni huja ya kubaliwa, kwa kuwa mtu akimwingilia mkewe katika mambo yanayomtia mtu kafirini ni kumwingilia kwa nyuma. Hilo hulioni kwa upande wa kishia wala wa kisuni. Mosi. Pili, ukitaka kusema hivyo uwe na yakini kwa kuwa hakupatikani fikra ya namna hiyo kwa masuni. Ikiwa yapatikana, utakuwa vipi wewe waweza kuwashika mashia waamini hivyo, usishike na suni waamini hivyo? Na ukisema kwa kuwa ni watu kidogo na ni kauli haina maana, na kwa nini na shia siweza kusema hivyo? Lakini Kubwa ni kwamba hawi mtu kafiri kwa kumwingia mke wake nyuma, na hawi muislamu sana kwa kutomwingia. Uislamu si kitu basi hivi. Unaona? Ukija masala, najaribu kujibu kwa haraka haraka, lakini kiasi cha kuyafunua mbali. Ukija masala ya kutukana sahaba, ikiwa manake unaambiwa kutukana masahaba, ikhtilafu kubwa iliyoko baina mashia na masuni ni kwamba mashia wasema kwa kuwa sio masahaba wote ni waadilifu. Masuni wasema la, masahaba wote ni waadilifu na tusiwataje kwa ubaya. Mashia ni fikra hawaikubali hiyo. Wao wasema wako masahaba wazuri, wako na masahaba waliokuwa wabaya na wamefanya mambo mabaya. Masahaba ambao wamertadi, wametoka katika dini baada ya mtume kufa, wakairudi ukafirini, wako na wakwambia vita alivyopigana Saidina Abubakar, ampigana na nani baada ya mtume kufa? Ambapiga nani? Vyaitwaje katika tarikhi? Vita vya nini? Vita vya ridda. Vita vya ridda vitakuwaje? Ni vita vya ridda, hakuna aliyertadi. Ikiwa yuko aliyertadi baada ya kufa mtume, nani aliyertadi asiyekuwa sahaba? Sasa ikiwa wewe wataka masahaba wote waadilifu, hawa waliortadi mvipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atafufuliwa kesho na masahaba watafufuliwa, atataka kuwatapia, ataambiwa la, wale si wako, hujui baada ya kuondoka wewe nyuma wamfanya nini. Sasa utawaweka wapi watu wale? Basi mambo kama haya si mambo ambayo tuweza kuyazungumza, wala siyapendi tuyazungumze kwa urefu, lakini kitu ambacho nataka kusema, kwanza tunapotaka kusema maneno tuwe na yakini kwa kuwa lile tulilolitumia ndio ila ya kutolea hukumu, ndivyo sawa vyakubaliwa. Yakubaliwa kuwa mtu huwa kafiri, yakubaliwa kwa kuwa mtu huwa sahaba, huwa kafiri kwa kumtukana sahaba mathalan. Je, katika tarikhi ukipekua hukuti masahaba wametukanana? Hukuti masahaba wamepigana? Je, katika vitabu vyetu vya Kisuni hukuti watu wametukanana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hukuti Saidina Abubakari antukanwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hukuti Umar bin Abdul Aziz antukanwa mbele zake mwenyewe? Walisemaje hawa? Ukiwa huvikuti utakuwa umaneno, ikiwa viko na viko utakuwa wawatia hukumu gani wale? Sasa haya ni mambo katika kutoa hukumu lazima uwe na mizani kabla ya kutumia. Kwanza ni kitu kikubaliwacho. Sasa vitu ambavyo mimi nimevisikia, mmeniambia kwa kuwa kaseti nimesikia, nasikia moja, lakini nilivyovisikia mimi vyote hakuna hata kimoja hata kwa kuwa sio imani ya kishia kamili, kwa kadri nilivyosoma ushia, kadri mpaka sasa hivi ni mwanafunzi ningali nikisoma vitabu, na ndio mimi naona ni muhimu tusome yale yaliyosemwa kwa kuwa mashia waamini hivi, mashia waamini hivi, mashia waamini hivi, mashia waamini hivi. Kwanza sio itikadi ya mashia wote. Wanazuoni wa kishia wengine wapinga, wawafikiana na wakisuni katika baadhi ya mambo yale. Mosi. Pili, sio mambo yanayomfanya mtu kafiri. Tatu, takriban kila nililolisikia waweza kulipatia na ushahidi katika vitabu vya Kisuni, kwa kuwa na masuni mashehe wa Kisuni nao wasema vile. Huwezi kusema kama hukuvaa kofia wewe ni kafiri, kawa wewe tu ukiwa hukuvaa kofia ni kafiri, mimi nikiwa sikuvaa nitakuwa Muislamu. Maadamu unkubali ila ya kuwa kafiri nkutovaa kofia, basi ni yoyote ambaye hakuvaa kofia atakuwa kafiri. Sasa ikiwa utasema mathalan mtu atakuwa kafiri kwa kutukana sahaba, take extreme case, kama nilivyosema, una hakika hakuna masahaba wenyewe hawakutukanana, masahaba wenyewe hawakupigana, hawakuuana. Je, masahaba hawakulaaniwa? Sasa Ukisoma tarikhi unajua mathalan Saidina Ali amelaaniwa katika mimbari ya Ijumaa, na ni Saidina Ali, sote masuni tumkubali Saidina Ali ni khalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumkubali daraja yake. Vitabu vyetu katika fadhail za Saidina Ali vimejaa nyingi sana. Saidina Ali hakulaaniwa juu ya mimbar, si mwaka mmoja, si mwaka wa pili, si miaka mitatu, si minne, miaka zaidi ya 80 alaaniwa kila Ijumaa, kila Ijumaa. Wewe utamkufurisha vipi anayemtukana sahaba wa kawaida? Uwe ulimi wako ni mzito kumkufurisha aliyemlaani Saidina Ali. Sasa ukiwa hutaki kumlaani, hutaki kumkufurisha aliyemlaani Saidina Ali, utakuwa umejinyima huja ya kumkufurisha aliyetukana sahaba. Huwezi chembele cha wazungu kula keki yako ukabaki nayo. You can't eat your cake and have it. Kwa hivyo haya ni mambo ndugu zangu, kwanza tusome masala haya ya ushia kwetu kwingi mapya. Kutokea Irani ndio watu wamekuwa wameshughulika na ushia. Na mambo haya vitabu viko, watu wasome, wazungumze. Na dasturi, mtu akisoma vitabu vya watu ataka awaandame wale watu wenyewe, ikiwa ana mushkili ampate yule mwenyewe, amuulize yeye, amsikize maelezo yake. Na sio kila kiandikwacho katika kitabu waweza kuwashika watu wale kwa kuwa ndio imani yao, kwa sababu ikiwa ni hivyo itakuwa lazima wewe ukiwa utatoa ushahidi wa kitabu cha Kishia, chochote utakacho wewe kiwe cha kubaliwa na wao au kimepingwa na wao, sharti na wewe ukubali kwenu, nawe chochote kitakachoshikwa, hata kama wewe ukikubali lazima ukubali maoni yetu. Ukiwa wewe atakasema la, hiki sicho, kuna vitabu vya maana kwetu, na yeye pia atakwambia hiki sicho, kuna vitabu vya maana. Hata vitabu vya maana, lakini kuna muhakikini waliosema, na yeye atakwambia na sisi pia tunao muhakikini, tuangalie muhakikini wetu wanasema nini juu ya mambo haya. Kwa hivyo kabla ya kufunua midomo mambo haya, yataka kwanza wanazuoni wasome. Sisi hatusomi, si sana kusoma masala. Huwezi kwenda nyumbani kwa mwanachuoni wa Kisuni ukakuta vitabu vya Kishia, maki ghairi ya kuwa vitabu vinavyoshambulia mashia, lakini kwenda kupata vitabu vya mashia ambavyo wavitegemea ukaweza kujua wasema nini, fikra zao, imani zao nini, si sana kupata kwa wanazuoni wa Kisuni. Lakini ukienda kwa ndugu zetu waona, na nazungumza hii from experience, utakuta wanavyo vitabu. Mimi nimekwenda Iran katika madrasa ya Faidhia ya Imam Khomeini, vitabu nilivyoviona vya Kisuni vilivyo katika maktaba ya nini ile, hatuna katika maktaba zetu sisi. Wale wanafunzi wa Kishia wasoma yao, wasoma na yale yetu. Kwa nini sisi hatusomi? Huwezi kuzungumza masala ya mtu kwa kutukua vitu vinavyomshambulia. Visome vile vyake mwenyewe, uviangalie. Ukitokea na mushkili kutaka kujua wamesimama vipi wao, mtafute mwanachuoni wao umuulize. Kama nilivyozungumza ambavyo nataka tuzungumze wenyewe, uwe na bahthi wewe na wao, uzungumze masala haya vipi, masala haya vipi, kwa nini kwa fikiri hivi, hoja yenu nini, hoja yenu vitu namna hii. Kwa hivyo si tusikimbiliane mbio mbio kukufurishana leo, maana ikiwa sisi tutakufurishana hapa, twajua Maka haruhusi ambaye kafiri, lakini mashia hawazuii kuhiji. Mashia wote waruhusiwa kuhiji, na kule kuna wanazuoni wakubwa wajua kwa nini hawazuii. Hawana muhali nao. Wangekuwa waamini makafiri wangesema hawana ruhusa kuingia. Makafiri hawaruhusiwi kuingia haram. Kwa nini mashia watu kuingia haram? Nini umoja wa dola za Kiislamu mashia wamo, hawajatolewa, akaambiwa toa hawa, si nini. Sisi hapa tukitaka kupatanisha baina ya Iraq na Iran tunasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu. Kwa nini tuwaita mu'minina kama si Waislamu? Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo mwanadamu kabla hajaanza kusema atakafikiri. Kisha tunapozungumza neno Shia, tunazungumza neno la kujumlisha. Shia ni nta nyingi, sharti ujue manake hawa Ithna Ashari au Jafari wana imani gani, ambao ndio hawa walioko Iran na hawa Ithna Ashari tunao sisi. Usome ujue wana imani gani katika upande wa imani na kwa upande wa fiqh na mambo mengine.
Kisha kuna wengine wako kina Mabohora, wako kina Maismaili, wote waitwa mashia. Wako hao wengine ambao wakati mwingine sisi husema wako ambao waitwa mashia wasemao kwa kuwa wahi ulikuwa umekusudiwa kwa Saidina, amekusudiwa Saidina Ali, lakini Jibril akafanya khiana kuupeleka kwa Muhammad. Sasa ukija bila ya kusoma ukasema kwa kuwa Ithnashari waamini hivyo, utashindwa kwa sababu ulimwengu sasa uko wazi. Utatolewa fatwa za wanazuoni wa Kiithnashari Jafari wasemao asemaye hivyo ni kafiri. Sasa utamwambiaje kwa asemaye hivyo na yeye amuita kafiri yule asema hivyo? Kwa hivyo ukitaka katika kuzungumza, tafuta hoja ambayo utapata kumshika yule mtu kuliko kutumia emotions ukabasi kusema tu kuumu kitu fulani kafiri. Mashia amini kuingilia mwanamke kwa nyuma, mashia wana Qurani yao, mashia nini. Fuata, uangalie, wasikize. Si masala ambayo napenda kuyazungumza kwa muda mrefu na wakati umefika wa swala, lakini kitu kikubwa ndugu zangu, hasa kwa matulabi ilm, tusomeni, tusiogopeni. Tukiwa twajua tunataka kunini. Mimi nilipokuwa nikiandamana na makadiani, kwa sababu nilikuwa sitaki kusikiza tu, nitaka kupata vitabu vyao, nikaitwa Kadiani, nikaenda nikavipata, nikavisoma. Nimeshikana na mashia, naitwa Shia, si neno. Ikiwa Shia, Shia sitakuwa Suni ikiwa ni Shia, na ikiwa ni Suni sitakuwa Shia kwa kuitwa Shia. Lakini manake kitu ambacho mimi siwezi kukistahimilia ni kwamba kitu ambacho naamini sivyo kusema ndivyo kwa sababu watu wasema ndivyo, siki Abdillahi. Lakini nikionyeshwa tayari, ahlan wa sahlan, na nazungumza na wanazuoni wa Kishia, na tukua mushkili nikiwa nao, namwendea nikamwambia, tukadebate, tukazungumza. Kitu kimoja nimegundua, na haki husemwa, ukipata mwanachuoni wa Kishia mzuri kama hapa Nairobi tunaye mmoja Said Murtala, waweza kukaa ukajadiliana naye utakavyo, wala hahamaki, mtazungumza, mtaoneshana. Na wao kama sisi wako wanazuoni takataka, ukienda ukizungumza naye kwa utamwangusha. Wako wanazuoni wansoma, ukitaka kitabu utamwambia nataka kitabu fulani, atakupa, atakuagizia kama hana atakupa. Hakuulizi unataka kuangalia nini, utaangalia kile utakacho, mushkili utakwenda utamuuliza, atakuonesha. Kwa sababu huwezi kwa muda mfupi huu, mimi siwezi kusoma vitabu vyote vya Kishia, lakini naweza kumwambia jambo fulani naona mimi mushkili, akaniambia ngoja, maadamu unaweza kusoma nitakuletea mimi akwali za wanazuoni wetu juu ya jambo hili. Leo mathalan mtu atakuwa nini, atasikia mwadhini wa Shia akasema ashhadu anna Ali waliyullah, ashhadu anna, ataruku bu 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 bu, kaangalie vitabu vya Mashia vyasema nini juu ya ashhadu anna Ali waliyullah. Fungua kitabu kama cha Muhammad Jawad Mughniya ni Fiqh al-Jafari, uangalie asema nini. Ataja wanazuoni wakubwa wa Kishia wasemao ni bid'a munkara. Sasa wewe ukija kutaka kushika, manake hawa wamefanya hivi wamefanya sasa, na wanazuoni wa nyuma, karne za nyuma wao wasema hivi. Sasa lakini ukisoma kwa wakati ule utaweza kumuuliza mwanachuoni, kwa nini vitabu vyenu vyasema hivi na watu wafanya hivi? Sasa ukiwa wewe imethubutu kwa kuwa ni bid'a, itakuwa kama bid'a zilizoko kwetu, itakuwa vile vile na nyinyi mbona mwafanya hivi? Sasa ukiwa maana waenda kiikhlas, utakuwa ha ndio watu wa university, ukipawa ile point maana unitajia wewe kwamba kwa nini mwafanya bid'a, kwambia na nyinyi mbona mwafanya hivi? Lakini wako wapingao na sisi wako wapingao. Sasa kwa hivyo tuko sare. Lakini ukitaka nyinyi hamupingi, hatupingi na vitabu viko vya pinga mambo haya, wasema hili halifai, hili halifai, hili halifai, hili halifai. Wewe hujaviona, mimi nakupa sasa usome. Nenda kapitwae, wewe wajua kusoma, kasome hivi. Utaona sema la, sema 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 sema. Wanazuoni kisha wamekhtalifiana juu ya mambo. Ukisoma nini make tafsiri ya nini ya Shirazi, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, utamwona ameeleza ameeleza ameeleza, kisha amesema wale wasemao kwa kuwa aya hii imejawizisha kumwingilia mwanamke kwa nini, maana karina iko mbali sana na tafsiri hiyo. Mwanachuoni kishia huyo Muhammad Jawad Mughniya katika Al-Kashif tafsiri yake ya Qur'ani Ameeleza fikra za Kishia, wanazuoni wa Kishia, fikra za Kisuni, mwisho asema mimi nawafiki mawazo ya wanazuoni wa Kisuni kwa hili jambo kila sawa, na wanazuoni kadhaa kadhaa wa Kishia ambao wasema haifai kumwingia mwanamke kwa nyuma. Sasa vipi wewe utawatanganya mashia wote waseme waamini hivyo? Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Asante.